Hello, mambo vipi? Karibu tena Nahoda Creative. Katika mwendelezo wa mafunzo yetu ya Adobe Premiere Pro, leo nitakuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya ku-export video, yani kuhifadhi kutoka kwenye Premiere Pro ili iwe faili unaweza kufungua kwenye kompyuta au kushare WhatsApp au kuweza kuupload, yani kupakia kwenye YouTube. Kama wewe ni mpya kabisa kwenye programu hii ya mafunzo, basi unaweza kuanza kuangalia video yetu ya kwanza ya utangulizi mpaka video yetu ya 13 hii hapa ambayo tunaangalia namna gani ambavyo tuna export. Na usiwe na wasiwasi, ni kama mpya kwenye programu hii, basi fanya hivyo. Bila kupoteza muda, mimi naitwa Nahoda Creative, na kama bado huja subscribe, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafunzo yetu mbalimbali ya ubunifu pamoja na teknoloji. Kwanza kabisa, hakikisha kazi yako kwenye timeline imekamilika, na timeline ndio sehemu ambayo unaunganisha video zako, audio au maneno au effect. Basi kama bado hujui jinsi ya kuweza kupanga video zako kwenye timeline, basi kuna mafunzo nimefundisha jinsi ya kuweza kuweka video yako kwenye timeline, jinsi ya kuunganisha. Rudi nyuma ukaangalie video hizo ambazo nimefundisha, na tuendelee na safari yetu ya kuweza ku-export video yetu. Ikiwa tayari mimi nishatengeneza video yangu hii hapa kwenye timeline kama unavyoiona, na sasa nataka kuelekea kwenda kufanyia exporting. Kwa hiyo ili nihakikishe video yangu ndo hii hii, naweza nikabonyeza X kwenye keyboard yangu. Kwa hiyo baada ya kubonyeza X una kitu kimetokezea. Hiki ni max ambayo unaweza ukarenda, na sehemu ambayo itaishia basi hapo hapo ndo clip yako itakavyo exportiwa. Kwa hiyo nitahakikisha clip yangu ime max sehemu zote mwanzo mpaka mwisho, na nitaanza kuanza ku export. Nitakuja kwenye file juu huku mkono kusoto. Kwa hiyo kwenye file nitashuka chini mpaka kwenye export. Kwenye export nitakuja kwenye media, au unaweza ukabonyeza kwenye keyboard yako ukabonyeza Control plus M kwa watu ambao wanatumia Windows, na kwa watu ambao wanatumia Mac basi wanaweza wakabonyeza Command plus M. Ukija hapa baada ya kufungua hii tutaona export setting, na export setting kitu cha kwanza ambacho tutaangalia ni format. Format zipo za aina nyingi, lakini bora zaidi kwa YouTube, Facebook au WhatsApp ni H.264. Kwa nini tutumie H.264? Kwa sababu H.264 inatoa video yenye ubora mzuri, lakini size yake sio kubwa sana, kwa hivyo ni rahisi kuweza kuweka kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kushare sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye format na nitachagua H.264. Tukishuka chini tunakutana na preset. Preset ni mpangilio ambao umetengenezwa na Adobe wenyewe. Kwa hiyo kuna preset nyingi sana ambazo unaweza kutumia, itategemea na kitu gani ambacho wewe unataka. Kuna preset ambazo zimetengenezwa kabisa, unaweza kama unataka kuweka video kwa ajili ya YouTube, basi utakuja kwenye YouTube ambayo 1080 hapo Full HD, basi utaclick na settings zake zitakupeleka moja kwa moja kama unavyoiona. Lakini vile vile kama unataka ibakie na ubora wake ambao umetengenezwa, basi utachagua match source high bitrate. Kwa hiyo match source high bitrate hii itakuweza kukufanya wewe video yako iweze kuwa quality yake itaongezwa mara mbili. Kwa hiyo nikija kwenye output name nita click hapa, baadaye nitaandika jina la kazi yangu. Baada ya kuandika jina la kazi yangu nita save. Baada ya kusave, au vile vile unaweza ukatafuta file au folder kuweza kuweka kwenye folder ambalo unalitaka. Kwa hiyo baada hapo nita save. Baada ya kusave na kwenye folder ambayo Husika nitakuwa nimeiweka. Kwa hiyo ukishuka chini hapa kuna export video na kuna export audio. Kwa hiyo ili kazi yako iweze kuexportiwa audio pamoja na video, basi hakikisha hapa pote umetick. Baada ya kumaliza kila kitu, basi utakuja chini huku na utabonyeza export. Kwa hiyo Adobe Premiere Pro itaanza kuweza kuchakata video yako pamoja na audio. Hii kitendo kinaitwa rendering. Muda ukimaliza, basi utaanza kuangalia video yako, na hapa kitendo hichi kitategemea na uwezo wa kompyuta yako. Na hivyo ndivyo unavyoweza ku-export video yako kwenye Adobe Premiere Pro hata kama wewe ni beginner. Kama umejifunza kitu kipya leo, tafadhali subscribe, like na share video hii kwa wengine ambao wanataka kujifunza mafunzo mbalimbali pamoja na technology. Mimi naitwa Nahoda Creative.